Safi, mambo vipi?
Salama kabisa, mambo yanakwenda.
Tunamshukuru Mungu.
Bana, nimeona pale wakati Hans anazungumza kwamba Buba anakula posho ya bure kidogo ulicheka. Kipi ambacho kilikufurahisha kuhusiana na Hans kusema Buba anakula posho ya bure akiwa Young Africans?
No, unajua mimi sikubaliani naye kwamba Buba anakula posho ya bure kwa sababu kwanza hakujileta mwenyewe pale, amesajiliwa. Na wachezaji wanaweza kuchaguliwa wachezaji 11 tu kwenye mechi. Ukiongeza na sabu watano ni 16. Sasa anayechagua timu ni kocha, sio wewe mchezaji. Na unajua mchezaji huwa unadhani mchezaji huwa analipwa kwa sababu gani? Mchezaji alipwa kwa sababu ya kucheza mechi. Kazi yako hasa wewe ni kushow up mazoezini. Sababu mechi kwa mfano kwa wiki mnaweza mkacheza mechi tatu, lakini training sessions ziko ngapi? Umeelewa? Unaweza kukuta kwa wiki mna mechi mbili, lakini training sessions ziko saba. Kwa hiyo wewe mchezaji, jukumu lako la kwanza kabisa ni kushow up mazoezini. Na mazoezini hakuna mchezaji anayecheza vibaya mazoezini. Sasa baada ya hapo kocha akiamua kwamba bana huyu mimi leo simchagui, hiyo ni juu yake. Lakini wewe kama hakuna mtu kwenye mkataba wake pameandikwa kwamba wewe usipocheza mechi uchukui posho. Kwa hiyo Yeye anakula posho ya halali, angekuwa haji mazoezini kweli.
Anakula ya halali.
Kwa hiyo ni issue ya selection. Alafu mimi huwa nasema kitu kimoja. Wachezaji, wewe ukimwona mchezaji amesajiliwa kwenye timu, jambo la msingi ni kwamba huyo mtu mpira anajua kucheza. Hamna mchezaji ambaye hajui kucheza mpira. Wachezaji ambao hatujui kucheza mpira ni sisi ambao tulicheza hatukufika huko professional, sisi ndo hatujui. Ama inawezekana hatujui, hatukubahatika kufika huko, ama labda inawezekana tunajua lakini tulikosa resilience, ile uvumilivu wa maisha ya kufanya mazoezi, unaamka asubuhi nini kila siku, at some point mtu unaona ah, bwana mimi hii ngoma siwezi. Umeelewa? Lakini wewe ukimwona mtu amefika Yanga pale amesajiliwa, huyo mtu anajua mpira. Ukimwona mtu amefika Azam au Simba, huyo mtu mpira anajua. Baada ya hapo sasa mengine yatamuhusu kocha, kwamba yeye ndo anayejua kwamba bwana mimi namchagua Geoff Lea leo atacheza center half pale, mimi namchagua Hans Rafael leo atacheza center forward pale. Lakini wewe mpira unajua. Na hata kwani timu mbili zikiwa zinacheza uwanjani, kwa mfano Arsenal inacheza na Manchester, can you say kwamba Manchester wanajua mpira Arsenal hawajui? Kinachotokea tu pale ni performance, kwamba bana leo hawa wamejiandaa vizuri zaidi, wameshinda. And sometimes kuna bahati pia. And hata kwenye mambo ya mpira sometimes bahati zipo. Kuna mtu unakuta anacheza kwenye timu ndogo lakini ana uwezo wa kucheza timu kubwa, hajabahatika tu kwenda kwenye hiyo timu kubwa. Of course najua ametoa hiyo kauli kwa utani, hajamaanisha obviously. Kuna ujumbe alikuwa anafikisha kwamba labda huyu mchezaji hajafikia level ile ambayo wanayanga wanatamani afike, lakini ndio hivyo, it's an issue of time. Sometimes wachezaji inabidi wavumilie.
Sawa, mbali na hayo kamanda, weekend hii tumeshuhudia mechi mbalimbali za CRDB hatua ya 16 bora na tumepata zile nane bora ambazo zinakwenda kwenye hatua ya robo finali. Klabu ya Simba ni kama imelipa kisasi hivi kwa Dodoma Jiji wakiwa pale uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha
Simba hawana kisasi cha kuwalipa Dodoma. Simba hawana kisasi cha kuwalipa Dodoma.
Sio kwa kile kilichotokea Dodoma.
Simba watalipa kisasi kwa Azam kwa sababu ni wakubwa wenzao, watalipa kisasi kwa Yanga, lakini sio Dodoma. Dodoma ile sare of course waliipambania na ndio maana walishangilia. Sasa mtu ambaye anashangilia sare alafu wewe sare unaona kama umefungwa, ukija kumfunga tena hiyo haiwezi kuwa revenge, ni maisha tu ya kawaida yanaendelea.
Performance ilikuwaje kwa upande wako? Namna ambavyo kikosi cha Simba dakika 45 za kwanza wakiongozwa 1-0, kipindi cha pili wakisawazisha, kuongeza na kuondoka na ushindi huu.
I thought ilikuwa ni professional performance, walifanya walichohitajika kukifanya ili washinde. Of course ingekuwa fantastic kama wangefunga goli 7 au 8, lakini walihitajika kushinda na kuwatoa Dodoma, and that's what we needed kuona. Binafsi nimefurahi sana kuona mwalimu Selemani amefunga mabao mawili. Ni matumaini yangu kwamba atawaka moto zaidi na atafunga zaidi ya hapa kwa sababu is a good striker, lakini amekuwa na changamoto mbili tatu za hapa na pale. Amezungumzwa sana. It's a good thing kwamba ameweza kubounce back. Ambacho anahitajika kuwa nacho ni consistency, kwa sababu unajua kinachomtofautisha mchezaji mzuri wa kawaida na mchezaji mzuri bora ni eneo moja la consistency. Hawa wachezaji wanaocheza ligi, kila mmoja ana moment of brilliance ambayo anaikumbuka. Tofauti kati ya mchezaji wa kawaida na mchezaji bora ni kwamba mchezaji bora anaweza kutajia moments of brilliance 20. Yaani kwa mfano leo hii kama tukiwa tunamzungumzia Pacome au Fei, tunaweza tukataja moments 20 tofauti za mchezaji huyo huyo. Sawa? Lakini tukimzungumzia mchezaji mwingine ambaye si wa level hiyo, tutazungumza moments of brilliance 2, 3. Hiyo ndio tofauti. Kwa hiyo mwalimu kama anataka kujiweka katika daraja ambalo na yeye atakuwa mmoja kati ya watu wanaozungumzwa kama outstanding players, hiki alichokifanya jana akifanye repetitively. Yeah, kwa kurudia na kurudia na kurudia, and then tutamzungumza kama mchezaji wa daraja la juu.
Sawa, Yanga pia imeitinga robo finali KMC pale TMA dakika za 70 hivi wakipata goli moja kupitia kwa Maxi Mpia Nzengeli. Wapo ambao wanasema sawa, Molini ameongezeka kwenye benchi la ufundi, lakini kwenye hizi mechi za hivi karibuni ni kama hakuna ambacho kimeongezeka.
Sasa mpira huko hivyo. Unajua I understand kwamba mashabiki wanaweza wakawa wanaujua mpira kwa level yao kama casual fans, tofauti na mtu ambaye labda ni mchambuzi amededicate muda wake kufanya research, kuangalia, kupima perceptions na ku make conclusion ambayo inakuwa backed with facts. Lakini katika hali ya kawaida huwezi kupima kazi ya mkurugenzi wa ufundi ama kocha msaidizi, huwezi kuipima. Kwa sababu unaipimaje kazi ya mkurugenzi wa ufundi? Labda nakuuliza unaipimaje? Yes, kwa hiyo hawako sahihi, na Moalim ameongezwa kwa sababu Yanga wameona kuna kitu kinahitajika kutoka kwake. Lakini sasa kumuongeza huko hakumaanishi kwamba eti hicho kitu atakiongeza ndani ya wiki mbili. Mpira huwa haufanyi kazi namna hiyo. Mpira ni mchakato, it's a process. Unajua hata mwili wa binadamu unafanya vitu kwa mchakato. Unakula chakula kinaingia mdomoni, unatafuna kinaingia kwenye mfumo wa umeng'enywaji, digestion system, alafu mambo mengine yanaendelea. Sawa? Haiwezekani kwa mfano kama wewe umekuwa unaishi labda maisha ya kizembe, haufanyi mazoezi, umepata kitambi, alafu unakwenda gym wiki moja alafu unaanza kujikagua kwenye kioo. Hivi kitambi kimepungua? Hapana. Umeelewa? Hata football iko hivyo hivyo. Na Mwalimu kwa mfano huyo ambaye anauliza kwamba eti mbona hatujaona kitu, kwani wakati mwalimu anaondoka ni nini kilikuwa kimepungua kwake mpaka akaondoka? Si ni mitikasi tu ya kibinadamu ilitokea, inawezekana alipata fursa sehemu nyingine and what not, lakini sasa hivi ameonekana kwamba anahitajika aje kuongeza nguvu. Na watu wanapaswa kuelewa kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchakato. Mpira wa miguu haufanyi kazi kama switch ya umeme vile kwamba balbu inaungua ukibadilisha pap inawaka. Mpira uko hivyo. Yeah.
Sawa, miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakifuatiliwa kwa hivi sasa, wengine wakimpa mpaka majina ya Starboy na vitu kama hivyo, Chobwedo kutokea pale TRA, na tetesi za usajili zinamhusisha sana kuja kwenye hizi timu za hapa Dar es Salaam, kwa maana ya mitaa ile ya Kariakoo pale Simba na Yanga. Zipo tetesi pia ambazo zinasema tayari amesha saini kwenye klabu moja kubwa hapa Tanzania, haswa klabu ya Simba. Kama kweli ikitokea Chobwedo amejiunga kwenye hizi klabu, haswa upande wa klabu ya Simba ambao ndo amekuwa akihusishwa sana, nini ambacho atakwenda kuongeza ndani ya klabu ya Simba kwa hii performance ambayo ameonyesha kwenye mechi za hivi karibuni?
Kwanza kabisa mimi nisingependa kumuona anasajiliwa Simba kwa sababu naamini yes, na sababu zangu. Simba tayari wanao wide players ambao wako ahead of Chobwedo in terms of profile, experience, exposure na vitu vingine vingi ambavyo vinamfanya vinajumuisha na kumtengeneza mchezaji kwa complete package. Unazungumza Mpanzu, unazungumza Libasse Gueye, unazungumza Anicet Oura. Wote hawa ni wachezaji ambao wanamzidi international exposure kwa sababu ni watu ambao wametoka nchini kwao wamekuja hapa kucheza mpira, wanamzidi experience kwa maana kwamba wamecheza katika level ya juu kuliko Chobwedo, na wanamzidi kwamba tayari wako Simba. Yaani tayari wako Simba, yeye hajafika bado. Kwa hiyo hiki unachokiona kwake ni kwa sababu yuko katika timu ambayo ina fit size yake na hadhi yake kama mchezaji.
The minute ukimtoa pale ukamleta Simba, ataanza kama fourth choice winger. Sawa? Mpaka aje kuwapita wenzie, kuna muda umepita hapo ambao hatujui kama kujiamini kwake kutakuwa vile vile, kwa sababu right now confidence yake iko juu, kwa sababu yeye ni mfalme katika zizi dogo. Lakini ukimtoa ukampeleka katika zizi kubwa ambako kuna wafalme wengine, huwezi kujua pale, inawezekana personality yake ata shrink, kwa sababu unajua hata wewe, mimi naamini una kipaji kikubwa sana, lakini nikikutoa hapa pap nikupeleke SuperSport uende ukafanye kazi na mtu kama Karo Shabalala, itakuchukua muda kabla hujamfikia yeye na kuwa katika level ambayo mnatazamwa kama watangazaji wakubwa. Sawa. Sasa huu muda hapa katikati kwa in terms of football, kwa mchezaji unaweza ukapotea. Sawa. Simba si yuko Chasambi pale? Sawa. Wako kina Duchu pale ambao bado wana struggle kupata nafasi. Kwa hiyo ukimuongeza mtu kama Chobwedo itakuwa ni kesi kama ile ile pia. Hata Yanga pale wapo, na hii sio hai apply kwa Simba peke yake, ina apply hata kwa Yanga. Sawa, wewe just imagine kama Yanga amekwama mtu kama Celestine Ekwa, na Yanga pale amekwama mtu kama Celestine Ekwa na amekuwa na performance bora sometimes hata kwenye timu yake ya taifa. Mechi yake ya kwanza kabisa amefunga goli dhidi ya Ghana kwenye mchakato wa kufuzu AFCON. Lakini leo hayupo, ametupiwa virago. Haiwezi kuwa rahisi kwa Chobwedo. Kwa hiyo is a good player, lakini mimi natamani aendelee kubaki pale pale kwa sababu hiyo ndio level yake. Of course kusajiliwa kwenye timu kubwa kunakuja na faida nyingi nje tu ya kucheza. Signing fee, mshahara mkubwa, na mchezaji ile ni kazi yako. You're playing football ili uwe na maisha mazuri, one kipato. Yes. Lakini sasa ili hicho kipato kiendelee kuwa consistent, unahitaji kuwa una perform. Kufika tu sehemu ukachukua hela alafu ukarudi kule kule ulikotoka inakuwa sio jambo zuri. And of course I wish him all the best. Kama amesajiliwa well and good. Atakwenda kujipambania kwa sababu after all football ni mchezo wa challenge, kwa hiyo atajipa challenge na you never know, anaweza akakuwa na hiyo challenge kwa sababu tumeona wachezaji kina Dickson Job anatoka Mtibwa anakuja Yanga, Ibrahim Bacca anatoka KMKM huko anakuja Yanga. Fair enough. Kwa hiyo maybe hiki tunachokizungumza kinaweza kisitokee, lakini uwezekano wa hiki kutokea ni mkubwa. Na nimeona kuna mijadala kwamba yeye ni winga wa kizamani and what not. Hata katika hili ninalolisema kwamba akienda Simba atakutana na watu, of course Chobwedo anaweza kuwa na upekee wake kwa sababu ukimwangalia ni winga ambaye anapenda kuhug touchline tofauti na hawa kina Libasege, kina Ahoua, kina na Mpanzu ambao wanapenda kuingia. Yeye ni yule touchline hugging winga, tunaita winga kibendera. Kwa hiyo atawasaidia kwa sababu hiyo, na ni mzuri kwenye 1v1, anatumia miguu yote, ana kipaji, make no mistake. Lakini I don't think it's a good idea yeye kwenda kwenye timu kubwa unless labda sababu ziwe tu kwamba bwana huyu mtu ni wakati wake, anahitaji kutengeneza hela, anahitaji kutengeneza signing fee. We wish him all the best. Kwa hiyo ni swala la kungoja na kuona.
Neno hapo sahihi moja tunaweza tukasema kwamba wasikurupuke.
No, sio kurupuka, kwa sababu after all si ndio kitu kinachotokea kwa timu kubwa bwana. Siku zote ukicheza vizuri utaenda timu kubwa. Ndo maisha ya football yalivyo hivyo.
Baada ya hapa tunaiona klabu ya Simba pengine kulinganisha na rekodi za huko nyuma. Msimu uliopita kwenye michuano ya CRDB aliishia njiani ya kufika fainali. Tunaiona msimu huu angalau ikiwa na nafasi ya kwenda kuchukua ubingwa wa FA.
Yeah, wana timu ambayo ni good enough kutoa ubingwa, na unafahamu with the cup competition njia inaweza ikawa ni nyepesi zaidi kwa sababu unacheza bila kutegemea yani wewe cheza tu mechi zako. Umefika robo finali, shinda robo finali, unakwenda nusu finali. Umefika nusu finali, shinda nusu finali, unakwenda finali. Umefika finali, shinda finali, kombe ni lako. Kwa hiyo ni tofauti na kwenye ligi ambako unaweza ukashinda ukamfunga Yanga kwa mfano, wewe kama Simba bado unahitaji umuombee afungwe na Azam pia. Umeelewa? Kwa hiyo nafasi wanayo, they have good enough players. Ni swala la kungoja na kuona ratiba itakuwaje.
Asante kamanda kwa leo.
Shukrani.